Kwingineko, Kanisa la Kianglikana dayosisi ya Maseno Kaskazini limeanzisha mchakato wa kuboresha hospitali ya kimishenari ya Maseno kuwa kituo cha afya cha Level 5, huku mpango huu ukihusisha kuongezwa maradufu kwa idadi ya vitanda, kuimarisha utaalamu wa matibabu na huduma za wagonjwa. Leonard Murunga na taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mkakati wa hospitali hiyo mwaka 2025 hadi 29, Daktari Samuel Mwenda aliyemwakilisha katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai alisema kuwa Wizara ya Afya iko tayari kushirikiana usimamizi wa hospitali hiyo ili kuboresha huduma za afya.
I commend the partnership between the Diocese of Maseno North, the hospital, the college and the wider community. As the Minister of Health, we stand ready to support and collaborate with you. The ACK Maseno Mission Hospital strategic plan is built on key pillars such as improving patient care, quality and outcomes by developing specialized maternal and surgical services.
Naye askofu wa dayosisi ya Maseno Kaskazini Charles Asilitwa alisema kuwa uboreshaji wa hospitali hiyo na chuo cha udaktari chipukizi utasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza uwezo katika utoaji wa huduma bora za afya pamoja na nafasi za kazi.
This strategic plan will therefore provide a roadmap for addressing the challenges encountered by aligning the unique strengths and emerging opportunities that we have in the two institutions to be able to grow them to greater heights. We intend to position Maseno Mission Hospital as a center of excellence in the region to the extent that it will operate as a level 5 hospital with more bed capacities and staff. For this reason, our direction over the next 5 years is geared towards a clear path for achieving the hospital vision and mission through this comprehensive roadmap.
Aidha, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alitoa wito kwa serikali ya kitaifa kubuni sera zitakazochangia hospitali za kimishonari kupanuka kutokana na jukumu zinazotekeleza katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wenyeji. Vilevile alimtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuharakisha kupitishwa kwa mswada wa mipaka ya kaunti wa mwaka 2024 kuwa sheria ili kutatua mizozo ya mipaka nchini.
Serikali pia should consider them and empower them and make them grow. Iweze kuweka investment kwa hospitali za kidini kama hii, kwa sababu zinasaidia wananchi. Mimi ningependa kumuomba spika wetu kwamba yeye asukume hiyo sheria iweze kutekelezwa na National Assembly, hizi madispute ya mipaka tuweze kutatua.
Hospitali ya kimishenari ya Maseno ilianzishwa mwaka 1906. Leonard Murunga, TV Jabali.